Mkasa wetu huu wa safari hii unasimuliwa kwa mapana kabisa na dada yetu mpendwa, dada anaitwa Munila. Munila anasema yeye ni mkazi wa Kimara katika mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa, akiishi na mateso makubwa ya moyoni mwake. Anasema ameamua kuusimulia mkasa wake huu ili kuwakumbusha au kutukumbusha sisi binadamu wenzake kuwa siku zote katika maisha yetu ya duniani tuheshimu kile ambacho Mungu ameamua kutupatia, kiwe chochote vile. Munila anasema kuwa namna yoyote ya kumkosoa Mungu katika kile anachokupa sio sawasawa. Na tabia ya kumkosoa Mungu unaweza kulipwa jambo ambalo utakuja jutia katika maisha yako yote kama ilivyomtokea yeye. Munila anasema, wakati nasoma shule ya sekondari ndipo nilipomkosea Mungu kimawazo au kimisimamo. Mimi na marafiki zangu wakubwa wawili, Dorini na Panka, tulikubaliana kuwa kamwe katika maisha yetu tusikubali kuingia katika mahusiano au kufunga ndoa na wanaume weusi. Haya mawazo tuliyapata kwa sababu sisi wote watatu ni weupe sana. Na historia zetu zilionyesha kuwa hata wazazi wa kila mmoja wetu ni weupe. Kwa hiyo tuliamini kwamba kuingia kwenye mahusiano na wanaume weusi, tukizaa watoto watakuwa weusi. Hivyo tutakuwa tumeharibu familia zetu. Hatukuipenda rangi nyeusi hata kidogo. Lakini sijui kwa nini hatukupenda weusi, wakati Mungu aliumba huwe weusi na weupe pia. Kwa wakati ule mtu yeyote ambaye angesikia msimamo wetu angeweza kusema kuwa ni hali ya usichana wakati tukiwa sekondari unatusumbua. Ukubwani mawazo hayo yangepotelea mbali. Huwa inajulikana kuwa wasichana wote na hata wavulana wanapokuwa shule, iwe msingi au sekondari, bado akili zao haziwi za kujitambua au kujua maisha ni nini. Ndiyo maana unaweza kumkuta msichana anasoma lakini anapata mimba. Ni kwa sababu ya kutojitambua. Lakini kwa anayejitambua anaweza kujua kwamba mimba inataka kusubiri na wala maisha hayataki haraka. Munila anasema kuwa sasa baada ya kumaliza masomo ya sekondari tulitawanyika. Kila mmoja alikwenda na maisha yake ya mbele. Lakini mimi bado niliendelea na msimamo kuwa sitaki kuingia kwenye ndoa na wanaume weusi. Nilikuwa tayari niwe katika mahusiano na wanaume weusi lakini sio ndoa. Lengo langu lilikuwa pale pale, kwamba sikutaka nizae mtoto mweusi kutoka kwa mwanaume mweusi. Nilipokuwa nawaona wanawake wenzangu wenye watoto weupe, nilikuwa nawapa hongera nyingi sana na kuwaona kwamba wamepatia. Basi siku moja usiku nilishikwa na homa kali sana. Mpaka asubuhi hali ilikuwa bado mbaya. Hivyo nikaenda katika kituo cha afya kimoja kwa ajili ya matibabu. Kwenye benchi nililokaa nilikuwa jirani na mwanamke mmoja ambaye alikuwa amempakata mtoto wa kike mweupe pee, yani mweupe sana. Nilimpongeza yule mama mtu kwa kumwambia kwamba jamani, hongera sana, mtoto wako mzuri sana, anaumwa. Akasema asante, ndio anaumwa, anakohoa usiku kucha. Basi nikamuomba mtoto wake ili nimpakate. Nikakaa naye katika foleni ya kuingia katika chumba cha daktari. Sasa ajabu ilikuwa pale ambapo mama wa mtoto alikuwa na rangi ya maji ya kunde, mtoto mweupe, mimi mweupe. Wengi walijua ni mtoto wangu na wapo walionipongeza kwa kupata mtoto mzuri. Nakumbuka mama mmoja alikuwa anapita kwenye korido ya pale hospitali, aliniambia mimi, "Hujambo binti yangu mpendwa?" Nikamwambia sijambo mama, shikamoo. Akasema marahaba. Hongera katoto kako kazuri jamani, keupe, kanaitwa nani? Hapo nilipata mtihani mkubwa wa kumjibu.
Lakini nikamjibu haraka ili mama yake asiniwahi. Ikaonekana kumbe sio mtoto wangu mimi. Nikamwambia anaitwa Happy. Akasema, "Oh, Happy, jina zuri sana jamani." Basi akapita zake kuelekea kwenye milango ya huduma ya wagonjwa wengine. Mama yake akaniambia, "Mbona kama umepatia jina? Maana huyo mtoto wangu anaitwa Furaha, kwa hiyo ndio Happy." Nilishangaa sana. Kifupi tulishangaa wote, mimi na mama yake yule mtoto. Hapa naomba niseme ukweli kwamba ile hali ya kusifiwa kwa yule mtoto kulizidisha mtazamo wangu kuhusu kuwapenda watoto weupe. Basi siku moja nilikutana na Panka, yule mwanafunzi niliyesoma naye sekondari. Nilikutana naye maeneo fulani pale Kariakoo, akiwa amembeba mtoto lakini alimfunika na baby shawl. Hapo ikumbukwe kwamba sikuwahi kukutana na Panka tangu tulipomaliza masomo ya sekondari, na sikuwahi kuwa na mawasiliano na yeye wala Dorin, ambaye tulikuwa timu moja shuleni. Nilimfurahia kwa kumwambia, jamani Panka, una mtoto? Akasema, nimezaa mwenzangu, nimeona umri unakwenda. Nikamuuliza, umeolewa au umezaa ukiwa single mother? Akasema, single mother mwenzangu. Wakuoa siku hizi wako wapi we Munila? Nilimuomba Panka tukae mahali kwenye mgahawa ili tuongee zaidi, kwa sababu ni miaka mingi ilipita. Lakini niseme ukweli kwamba lengo la kumuomba tukakae mahali tukazungumze, ukiachilia kutoonana kwa miaka mingi, lilikuwa ni kumuona mtoto wake kama ni mweupe au mweusi. Basi tulipata mgahawa tukakaa. Sasa pale mgahawani yeye mwenyewe Panka alimfunua mtoto wake ile baby show eneo la usoni. Kwa kweli nilishtuka sana. Tena nilishtuka mno. Mno kwa maana ya mno, lakini sikutaka kumuonesha Panka sura ya mshtuko wangu. Nikamwambia Panka, naona mwanao amefanana na baba yake. Kwa vyovyote vile ni mweusi, maana wewe ni mweupe. Huyu namuona ni mweusi. Nilimwambia hivyo kwa sababu yeye ni mweupe kama mimi, ni mweupe kama Dorin pia. Akasema yani huyu ni baba yake mtupu kuanzia rangi hadi sura. Nikamuuliza umempa jina gani? Akasema baba yake kampa jina la Black. Kisha akacheka sana. Hata mimi nilicheka lakini kidogo sana. Kisha Panka aliniangalia kwa sababu alinisubiri nitakachosema. Nikamwita Panka, akajibu abe. Nikamwambia yani Panka unazaa mtoto mweusi halafu unamuita Black. Kwa hiyo unaidhinisha weusi wake. Kwa kweli shemeji hajamtendea haki huyu mtoto. Panka alinijibu kwamba yani tulibishana sana kuhusu ile jina lake la Black, lakini msimamo wake ukawa pale pale aitwe Black. Nilipompakata mtoto yani Black sasa nilimkagua zaidi. Hata usoni yule mtoto ni mweusi jamani, ni mweusi ti. Kweli ni Black. Nikajiuliza moyoni kama utotoni ni mweusi hivi. Je, akikuwa je? Si atakuwa kama mtu anayeuza mkaa. Panka alikaa kimya kidogo akiniangalia. Kisha akaniuliza swali. Munila, unakumbuka ile misimamo yetu ya sekondari ya kukataa kuzaa na wanaume weusi? Nikamwambia nakumbuka vizuri sana shoga yangu, halafu siwezi kusahau ujue. Akasema ule ulikuwa ujinga wa usichana. Hivi tumekuwa sasa tunaweza kuweka misimamo kama ile sekondari? Kwa kweli tulikuwa wajinga sana. Maneno hayo anayasimulia Munila, akisema anatamani kukisimulia kisa hiki ili binadamu wote wanaoishi chini ya jua wajue mapenzi ya Mungu ni yapi na mapenzi ya binadamu ni yapi, lakini pia wajue kuna mapenzi ya shetani. Munila anasema, Panka akaendelea kusema, kwa sababu binadamu wote tuliumbwa na Mungu, hivyo inatupasa kuheshimu mapenzi yake. Ndiyo maana kuna baadhi ya maandiko yanamtaka binadamu kushukuru kwa kila jambo. Munila anasema, sasa mimi kiasili nimeumbwa sio mtu ninayetaka unafiki. Mimi blue ninayejua ni blue na ninahitaja blue. Nyeupe hivyo hivyo najua ni nyeupe na nitaitaja nyeupe pia. Mambo ya kusema hii ni blue ya bahari, sijui ni blue ya kukolea, mimi sinaga. Au kusema hii ni nyeupe ya maziwa au nyeupe ya cream, mimi sijuagi. Ninavyojua maziwa yana rangi nyeupe. Kwa hiyo sikutaka kuungana na maneno ya Panka kwamba nyakati zile za sekondari na misimamo yetu ya kutotaka kuzaa na wanaume weusi eti zilikuwa ni nyakati za ujinga wa kisichana. Nilimwambia Panka mimi hata sasa bado msimamo wangu ni ule ule. Sitaki kuzaa na wanaume weusi. Sitaki kabisa Panka. Yaani sikubali watoto wangu waharibiwe rangi na mwanaume mweusi. Wakati wanaume weupe wamejaa tele mitaani na wanataka wanawake weupe. Munila anaendelea kusema kuwa kwa sasa hawezi kuacha kuyasema haya kwa vile kwa kusema tu ni somo kubwa. Wapo watu wanaweza kuepuka dhambi hii ya kumkosoa Mungu kwa sababu wamenisikiliza mimi kwa mkasa wangu. Munila anasema, basi Panka alicheka sana akaniambia, yaani Munila bado una mawazo kama hayo? Mbona ni mawazo ya kizamani sana? Kwani mtoto mweupe na mweusi wana tofauti gani? Nikamjibu tofauti ipo Panka. Mtoto mweusi sio mweupe na wala mtoto mweupe sio mweusi. Nilimjibu Panka kwamba akili yake kichwani inawaza ujinga, ndiyo maana hana maamuzi magumu. Mtoto ni wako, kwa nini usiona mipango naye? Kwa nini usijue mtoto wako unataka aweje? Nilimwambia Panka mimi nataka nilee mtoto wangu mweupe, sio awe mweusi. Mtoto mweusi hana mvuto hata ukimbeba kwenda naye maeneo yenye watu wengi. Tulitofautiana kimawazo kati ya mimi na Panka juu ya misimamo yangu. Lakini mpaka tunaachana, mimi nilizingatia msimamo wangu kwamba ndiyo wenye akili na maamuzi sahihi. Siwezi kuzaa na mwanaume mweusi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.